Gilly Bonny Online TV.
Nashukuru kupata fursa hii na naomba kidogo niweze kueleza kwa utangulizi nini kilichotokea na ushiriki wa TCD katika swala hili. Ni kwamba baada ya kutolewa rasimu ya kwanza ya katiba na Tume ya Mabadiliko ya Katiba, nadhani ilikuwa Juni 2013, TCD ilianzisha mjadala na majadiliano ya kuitazama rasimu hiyo ya katiba. Na katika mjadala huo tuliona kwamba rasimu ya katiba kwanza imechukua maoni ya wananchi, na pamoja na kwamba wajumbe waliokuwa wazito ndani ya rasimu ya katiba walikuwa kwenye ujana wao walikuwa wanaweza kuitwa kama vijana wa Mwalimu Nyerere, lakini waliweza kuchukua mapendekezo yaliyotoka kwa wananchi na wakapendekeza mfumo wa muungano wa serikali tatu. Lakini pia katika katiba ile, rasimu ya katiba imejadili mambo mengi ambayo yalitolewa maoni na wananchi na yameweka malengo ambayo ya nchi kama wananchi walivyoyaeleza. Sasa katika rasimu yenyewe ya katiba, mambo ya muungano yalikuwa ni mambo 7, na yalikuwa ni masuala ya katiba yenyewe, masuala ya uraia, masuala ya ulinzi na usalama, masuala ya labda sera ya mambo ya nje, na swala la uchumi lilikuwa mawili. Moja ilikuwa ni benki kuu na sarafu pamoja na ushuru wa bidhaa. Sasa katika mjadala ndani ya TCD tuliona kwamba rasimu ya katiba ni nzuri, lakini haijakamilika. Haijakamilika kwa sababu mambo mengi ya malengo ya katiba ni mambo ambayo sio ya muungano. Na rasimu ya katiba kukamilika ni kwamba pawepo na rasimu ya katiba ya Tanganyika na mabadiliko yatakayofanyika kwenye rasimu ya katiba ya Zanzibar ili iweze kuendana na katiba ya Jamhuri ya Muungano. Hayo yalikuwa hayajafanyika. Na jambo lingine tulilotazama sana ni kwamba katika swala zima la kuweza kugharamia serikali ya muungano, tume imependekeza ushuru wa bidhaa. Sasa ushuru wa bidhaa ni kodi ya bidhaa zinazozalishwa katika nchi. Na kwa kawaida bidhaa zinazowekewa ushuru nyingi zimekuwa ni zile ambazo bidhaa wengine wanaita kodi ya dhambi. Unaweka ushuru kwenye sigara, unaweka ushuru kwenye pombe, kwenye vinywaji na hivi. Lakini pia unaweza ukaweka ushuru kwenye mafuta, unaweza kuweka ushuru kwenye bidhaa zingine. Lakini swala la uchumi na swala la uzalishaji wa bidhaa sio swala la muungano. Sasa katika mjadala ilionekana kwamba panaweza kuwa na tatizo ya namna ya kuweza kulipia gharama za muungano, kwa sababu serikali za washirika ndio wanaosimamia masuala yote ya uchumi. Serikali ya muungano haisimamii masuala ya uchumi. Kwa hiyo tukaona kwamba itakuwa vyema kama pengekuwa pia na rasimu ya katiba ya Tanganyika na mabadiliko ya rasimu ya mabadiliko yatakayohitajika katika katiba ya Zanzibar iweze kuendana na katiba ya Jamhuri ya Muungano. Hii ilikuwa katika mjadala wa TCD. Lakini pia tukaona kwamba kwa muda uliopo mambo haya kuweza kukamilika kabla ya uchaguzi wa 2015, muda uliopo wa kuweza kukamilisha shughuli ya kupata rasimu ya Tanganyika na marekebisho yanayohitajika kwenye katiba ya Zanzibar unaweza kuwa ni muda mrefu kiasi ambacho tutahitaji tuweze kufanya mabadiliko ya awali, mabadiliko machache ili tuweze kuingia kwenye uchaguzi mkuu tukizingatia mapendekezo yaliyomo ndani ya rasimu ya katiba kuhusu tume ya uchaguzi, kuhusu ushindi wa rais uweze kuwa wa 50% ongeza moja, vile vile paweze kuwepo kuwa na mgombea binafsi, na ushindi wa rais uweze kuhojiwa mahakamani. Haya yalianza kujadiliwa hata kabla ya bunge maalum la katiba. Vile vile tuliona kwamba ingekuwa vizuri hata kura ya maoni, wananchi wanapoenda kupiga kura ya maoni basi wapige package nzima, kwamba iweze kuwepo rasimu au katiba ya Jamhuri ya Muungano na vile vile katiba ya Tanganyika, ikiwa mfumo wa serikali tatu utakuwa umekubaliwa. Lakini haya mapendekezo hayakuweza kuzingatiwa. Tukaenda katika mchakato wa rasimu ya katiba ya mwisho ikawasilishwa Desemba 30 nadhani 2013, tukaingia ndani ya bunge la katiba. Sasa tulipoingia ndani ya bunge la katiba, wajumbe wa bunge la katiba kama mnavyokumbuka, wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano, bunge la Jamhuri ya Muungano walikuwa wajumbe wa baraza wa bunge la katiba. Vile vile wajumbe wa baraza la wawakilishi pia walikuwa wajumbe wa bunge la katiba. Na palikuwepo wajumbe wengine 201 waliotokana kwenye makundi maalum vikiwemo vyama vya siasa. Lakini kwa ujumla wake ukitazama, wabunge wengi waliokuwemo ndani ya bunge la katiba walikuwa wanatokana na CCM, kwa sababu ilikuwa na wabunge wengi, ina wawakilishi wengi, lakini hata wale wajumbe waliotokana katika maeneo mengine walikuwa wengi wana CCM. Tunakumbuka tu marehemu Kingunge Ngombale Mwiru alikuwa mbunge, mjumbe wa bunge maalum la katiba akiwawakilisha waganga wa kiasili. Tukawa tunasema kwamba hapa ni anawakilisha kamati za ufundi ndani ya bunge maalum la katiba. Naam. Kwa hiyo tulikuwa na wabunge hao ambao wajumbe katika bunge maalum, kwa hiyo wingi wakawa ni wabunge wa CCM. Tulipoanza kujadiliana maswala, pamoja na kwamba Rais Kikwete alikuwa ametoa ushirikiano mkubwa na ndio alianzisha shughuli hii, lakini nadhani katikati alipata kigugumizi, pamoja na kwamba ukisoma ripoti ya tume inaonekana kwamba palikuwa wanampa taarifa za mchakato wote. Nadhani katikati alianza kupata kigugumizi kidogo. Sasa tulipoanza shughuli sasa ya bunge maalum, hapo ndio kazi ikaanza kujitokeza. Kwanza utaratibu wa tume ya mabadiliko ya katiba kuwasilisha taarifa yake ndani ya bunge maalum kukawa na utata. Walihitaji kupewa saa moja waweze kuwasilisha ripoti. Sasa wajumbe wa bunge maalum la katiba tuliokuwa tumetoka vyama vya upinzani pamoja na wajumbe wengine hususan chama cha CUF, Chadema, NCCR Mageuzi, NLD na kwa kiasi fulani UDP, sio UDP, DP, Democratic Party, tukaunda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, kwamba lengo letu ni kutetea maoni ya wananchi yaliyotokana ambayo ndiyo yamo ndani ya rasimu ya katiba. Kwa hiyo tukasema hapana, saa moja haiwezi kupewa mwenyekiti wa bunge maalum kuwasilisha ripoti, lazima apewe muda wa kutosha. Tukafanikiwa katika hilo. Alau ikawekwa siku moja au nusu siku, Jaji Warioba hawezi kuwasilisha ripoti yake na rasimu ya katiba. Fungu kimewekwa namna kilivyowekwa. Lakini kwenye uzinduzi sasa wa bunge, baada ya kwamba tumeshapokea rasimu, Rais alikuja akawapongeza, akawashukuru, lakini yule mwanasiasa akaanza sasa kukosoa, na alianza moja sema bwana, katika rasimu ya katiba hii naona wabunge wanaambiwa ukiugua tu miezi 6 bado mgonjwa, basi uondolewe kwenye ubunge wako. Sema la, mtu anaweza akapata ajali kwenye jimbo lake, anawatumikia wananchi, kaugua miezi 6 imepita, mnamuondoa ubunge. Mtu alopata ajali wakati anawafanyia kazi wananchi, hii itakuwa ukatili mkubwa. Kwa hiyo tayari na wajumbe wengi wale ni wabunge. Kwa hiyo tayari mshaanza kuwakosha wabunge kwamba jamani, hii katiba hii ina walakini walakini kidogo. Alafu ikaja hoja, zikaja hoja nyingine kwamba mbunge, wananchi wanasema awe na kikomo cha vipindi vitatu. Sema hili tunaona kwa kweli mbunge ana uzoefu mkubwa na hivi basi aweze kuendelea. Mambo ambayo yana mvuto kwa wabunge ambao ndio wengi tena katika bunge maalum la katiba. Lakini likaja swala la mfumo wa katiba, mfumo wa muungano, kwamba muungano wa serikali tatu. Ndio akaleta hiyo hoja tena, na sisi tulikuwa tumeijadili ndani ya TCD kwamba mambo mengi ambayo yamo katika malengo ya katiba ni mambo ambayo sio ya muungano. Kwa hiyo itakuwa vigumu serikali ya muungano kuyatekeleza hayo, inaweza ikaleta utata. Lakini mkiwa na mfumo wa serikali mbili, mambo haya yanatekelezeka. Kwa hiyo tukaanza kuipata picha sisi wabunge wengine kwamba wajumbe wengine katika bunge hilo kwamba hapa tena yale mapendekezo ya Jaji Warioba na tume yake huenda yana dalili ya kuwekwa kapuni. Na alafu katika zile kamati za bunge maalum la katiba wengi walikuwa wenye viti wa CCM, palikuwepo na wenye viti wengine sio wa CCM, lakini walikuwa na mwelekeo kwamba wataunga mkono yale yanayopendekezwa na CCM. Watu ambao tuko kwenye CUF, Chadema, wapi, ilikuwa hata kupata wenyekiti wa kuongoza kamati mtihani mkubwa. Tukaona kwamba mambo haya tayari kama yameshaandaliwa. Sasa ndani ya UKAWA ndio tukaja na msimamo wa kwamba kama linaendelea hivi, nadhani sisi hatutaweza kuwa mashahidi ama kuwa wahusika katika kuchakachua maoni ya wananchi. Tukaamua kwamba hizi posho za 300,000 nzuri, lakini zina sumu ndani yake. Tukaamua kuweza kuondoka ndani ya bunge maalum la katiba. Sasa baada ya kuwa tumeondoka, tukaanza kuwa tunalijadili swala hili na kulieleza, lakini kwa umahiri tena wa Rais Kikwete na Comrade Kinana ambao ndio walikuwa katibu mkuu wa CCM, tukapata fursa basi, pamoja na kwamba hamuendelei ndani ya bunge kule na muda unakwenda, mambo gani tuweze kuyazungumza yaweze kufanyiwa marekebisho ili tuweze kusonga mbele. Tukabaini kwamba jamani, hii 2014 tuna uchaguzi mkuu 2015.
Rasimu ya katiba ya Tanganyika haijaandaliwa. Kwa hiyo kuingia katika uchaguzi katika hali hii tunaweza kuwa tuna matatizo. Kwa hiyo ni bora tuweze kuwa na mabadiliko ya katiba iliyopo kwa kuzingatia mapendekezo yaliyomo ndani ya rasimu ya katiba ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba, ili tuweze kuingia katika uchaguzi tukiwa tuko katika hali iliyokuwa salama. Kwa hiyo tukatazama kwamba muhimu labda tuchukue yale mapendekezo ya tume ya uchaguzi, tuchukue mapendekezo ya mgombea urais aweze kushinda akipata 50% ongeza moja, tuchukue pendekezo la kuwepo wagombea binafsi, tuchukue pendekezo la kwamba matokeo ya uchaguzi wa rais yanaweza kuhojiwa mahakamani. Haya yafanyiwe mabadiliko katika katiba tulionayo, halafu mchakato wa kuweza kukamilisha zoezi la katiba uweze kupatikana baada ya uchaguzi mkuu. Na tulipokuwa katika zile kamati ndogo tulikuwa tumefikia mwafaka kwamba mambo haya yana mantiki, lakini sasa ili tuweze kupata mwafaka mpana zaidi tukawa tunapanua ushiriki. Nakumbuka tukwenda hoteli moja Sea View, sio Sea View, ilikuwa karibu na Sea Cliff. Tukaanza kupanua kwamba tulete na wajumbe wengine kutoka pande zetu, kutoka upande wa CCM walete wajumbe wengine na sisi tulete wajumbe wengine, tupate mwafaka uliokuwa mpana zaidi. Sasa tulipokuwa tuko katika kutafuta mwafaka mpana zaidi, hapo ndio ilipokuja ikawa kasheshe kidogo. Nakumbuka tulipokuja sisi wenyewe ndani wachache tunaelekea kuwa na maelewano. Tulipopanua pale mkuja, nakumbuka Mheshimiwa Zungu, mbunge wa Ilala, akasema, bwana nyie mlitoka ndani ya bunge, kama mnatafuta njia ya kurudi, rudini tu, mambo yote tukuje tuyamalize ndani ya bunge maalum la katiba. Hii habari ya kutafuta mambo mengine na hivi tunapoteza muda. Rudini tu katika, tuendelee na mchakato wa bunge maalum la katiba. Wakati ule katiba inayopendekezwa ilikuwa bado haijafikiwa. Kwa hiyo hilo likawa utata sasa na utashi wa kisiasa ukawa ni mdogo tulipokuwa tumepanua majadiliano, lakini pia uchaguzi unakuja, uchaguzi wa serikali za mitaa unakuja, uchaguzi mkuu 2015, hatukuweza kukamilisha ajenda hiyo. Sasa jambo gani tunalojifunza? Kama pana utashi wa kisiasa, mambo haya yanaweza yakafikiwa maridhiano. Na kwa sasa tulipo, namna ya kusonga mbele ni kama yale ambayo yalipendekezwa, kwamba nadhani tuna sheria ya mabadiliko ya katiba iweze kufanyiwa marekebisho ili iweze kukidhi mahitaji ya sasa, kwamba hatujaweza kufika kule. Lakini pia hapo tulipofikia katiba inayopendekezwa na rasimu ya katiba, paweze kuwa na kamati ya wataalamu waweze kuyapitia mambo haya na kuona tuna kutoa mapendekezo, tunakwendaje, tunasongaje mbele. Lakini mambo haya yaanze sasa, sio mambo ambayo ya kuweza kuyasubiri mpaka baada ya 2025. Yaanze sasa tuweze kukamilisha zoezi la kupata katiba mpya, kwa sababu mambo mengi yameshafanyiwa kazi, pana mapendekezo mazuri, na kwa hiyo tunaweza tukalikamilisha swala hili ikiwa patakuwa na utashi wa kisiasa. Haya kwa ufupi ndio taratibu zilizotufanya tuweze kuwa na Minimum reform. Kwa sababu gani tunahitaji minimum reforms? Kwa sababu ya muda wa kukamilisha zoezi la katiba ulikuwa hautoshi, lakini hatukuweza kulifikisha hilo na kuweza kupata hizo minimum reforms.
Asante sana Profesa. Nije kwako Mheshimiwa Kinana kwa kukuuliza swali alipomalizia Profesa hapa, utashi wa kisiasa ndio ilikuwa kwa mtazamo wake yeye changamoto ambayo imekwamisha hili. Naomba ulizungumzie hilo, utashi wa kisiasa, nyinyi mkiwa chama tawala, wewe ulikuwa pale kama katibu mkuu wa chama, zungumzia hilo swala. Kwa nini pale hapakuwepo na utashi wa kisiasa wa kuendeleza mchakato huu kama alivyo?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.